Halo baby, mambo?
Poa baby, uko wapi?
Mi nipo tu hapa maskani napiga story.
Naomba basi uje nyumbani, mwenzio nimekumisi.
Kwani leo hauendi kazini?
Ndiyo, leo siendi kazini, yaani sijisikii vizuri kabisa.
Du, pole sana baby, basi nakuja hapo sasa hivi kukuona.
Sawa baby, nakusubiri.
Poa.
Karibu Shem.
Asante sana Shem, huyu rafiki yako nimemkuta.
Hapana, hayupo, mida kama hii huwa anakuwepo kazini.
Lakini mbona kaniambia nije nyumbani nitamkuta?
Huyo atakuwa amekudanganya tu, kwa sababu mimi ndo nimerudi muda huu na nimekuta mlango umefungwa. Angekuwa nyumbani asingefunga mlango.
Poa Shem, basi ngoja mi niende, akirudi utamwambia nilikuja. Maana hapa nilipo simu yangu haina salio la kupiga simu wala kutuma message.
Subiri kwanza Shemu, usiondoke, nina mazungumzo muhimu na wewe.
Mazungumzo gani hayo Shem?
Ni kuhusu huyu mpenzi wako.
Hakuna shida Shem, we niambie tu.
Unaijua kazi anayoifanya mpenzi wako?
Ndiyo, najua, aliniambia anafanya kazi hotelini.
Hapana, kakuongopea huyo. Wewe hujiulizi ni hoteli gani hiyo inafunguliwa usiku tu? Mimi yule ni rafiki yangu na nimeishi naye hapa, huu ni mwaka wa 3. Sijawahi hata siku moja kumwona anaenda kazini mchana.
Sasa kama hafanyi kazi hotelini, atakuwa anafanya kazi wapi?
Mpenzi wako anajiuza kwa wanaume ili apate pesa.
Unasemaje cha usiku? Kwa hiyo unamaanisha mpenzi wangu ni malaya?
Tena malaya aliyekubuhu.
Haiwezekani akawa anajiuza ili apate pesa, kwa sababu tangu niingie naye kwenye mahusiano hajawahi kuniomba hata hela ya pedi, na mara nyingi yeye ndio hunipa mimi pesa ya matumizi.
Wewe unakula pesa za wanaume wenzio bila kujua.
Kwa hiyo wewe unataka kunishauri nini labda?
Achana naye yule, atakuua na magonjwa ya zinaa.
Yaani wewe cha usiku nimeishi na wewe hapa kwangu zaidi ya miaka 3. Unakula bure, unalala bure. Leo hii wewe ndo wakunichafua kiasi hiki mbele ya mpenzi wangu.
Na kuchafua wakati ni kweli, yaani unataka kumuua kaka wa watu kwa maradhi ya zinaa.
Baby, na wewe umeamini kile alichokwambia?
Mimi wala sijaamini, na hata kama ni kweli siwezi kukuacha.
We cha usiku, naona umeshachoka kuishi hapa, hivyo ingia ndani uchukue kila kilicho chako. Sitaki tena kukuona nyumbani kwangu.
Sawa, naondoka, usininyanyase na nyumba yako. Alex, tuondoke, achana naye huyu atakuua.
Mimi siendi popote, we kama umechoka kula vya bure nenda tu.